Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 24, siku ya Jumapili. Leo tunaenda kuiangazia mada isemayo kanuni za Agano. Huko Sinai, kwa kutoa sheria yake, Mungu aliweka msingi wa kuwafundisha watu wake jinsi ambavyo kupitia uhusiano naye wangeweza kuishi maisha matakatifu. Lakini kanuni za sheria zilihitaji kutumika katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo Mungu akawapa sheria za ziada, ile inayoitwa kanuni za Agano. Lilikuwa jukumu la mahakimu kuzisimamia sheria hizi na kuzitumia ipasavyo. Akili za watu zikiwa zimepofushwa na kuhafifishwa kutokana na utumwa na upagani, hazikuwa tayari kutambua kikamilifu kanuni hizo pana na kina sana za amri kumi za Mungu. Ili masharti ya amri kumi yaweze kufahamika na kutekelezwa kikamilifu, maagizo mengine ya ziada yalitolewa yakifafanua na kutumia kanuni za amri kumi. Sheria hizi ziliitwa hukumu kwa sababu zilitungwa katika hekima na haki isiyo na ukomo, na pia kwa kuwa mahakimu walipaswa watoe hukumu kulingana na sheria hizi. Tofauti na amri kumi, hizi zilikabidhiwa kwa Musa peke yake, ambaye angeziwasilisha kwa watu. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 320. Soma Kutoka sura 21 ya kwanza hadi 32. Ni kanuni gani mahususi zilitolewa kuhusu watumwa wa Kiebrania, mauaji ya binadamu na majeraha ya mwili? Kanuni za Agano zimeelezewa katika sura kadhaa, Kutoka 21 aya ya kwanza hadi sura 23 ya 19. Kanuni za sheria hizi zote zilitolewa ili kukomesha lundo la maovu na kujenga jamii yenye utaratibu. Sheria za utumwa zilikuwa maalum na hazipaswi kuchanganywa na desturi potofu na ovu ya utumwa wa kisasa au wa zama za kati. Watumwa wa Ebrania kwa kweli walilindwa na kuthaminiwa. Katika jamii za kisasa na za zama za kati, watumishi na watumwa walikuwa mali ya mmiliki wao, ambaye angeweza kufanya chochote anachotaka nao. Kinyume chake, sheria za kibiblia zilidhibiti mambo kwa namna tofauti. Utumwa ulikuwa na ukomo wa miaka 6, Kutoka 21 ya kwanza na ya pili, Yeremia 34 ya 8 hadi 22. Na katika mwaka wa 7 watumwa wote walipaswa kuwekwa huru isipokuwa waliotaka kukaa na bwana zao. Mabwana pia walipaswa kuwapa pumziko siku ya Sabato, Kutoka 20 ya 9 na ya 10, na kuwapatia mahitaji yao ya msingi. Ingawa katika sehemu kubwa ya dunia desturi potofu ya utumwa uliorasimishwa kwa sehemu kubwa imekomeshwa, ni njia zipi ambazo baadhi ya kanuni zake bado zipo na tunaweza kufanya nini katika mazingira yetu yenye mipaka ili kupambana na kanuni hizi? Hii ni Agosti 24, mada ikisema kanuni za Agano. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.